Kwa hiyo nafahamu kila mmoja, kila mmoja ninamfahamu. Kwa hiyo nimewateua nikiwa nawajua, nendeni mkafanye kazi. Jukumu letu sisi kubwa wateuliwa siku zote ni kwenda kuwatumikia Watanzania, tukatimize wajibu wetu. Hatuwezi tukawafurahisha wote, lakini tukatimize wajibu wetu. Na mimi nataka kusema kwa dhati, ninaamini sana utendaji na mifano mizuri. Mnawaona viongozi wengine waliowatangulia wakiwemo wakuu wa mikoa hawa, wakuu wa wilaya wenzenu, wakurugenzi wengine wamefanya kazi kubwa. Mnaweza mkaona pale Mbeya nimeteua wakurugenzi wawili. Mmoja alikuwa mtu wa mipango, mwingine alikuwa mtu wa hazina. Ni kwa sababu ya kazi walizozifanya pale. Collection yao mpaka sasa hivi wamekusanya zaidi ya 103%. Najua kuna wilaya nyingine zimekusanya mapato mengi mazuri. Nikasema hawa hao wote wawili na wachukua. Kwa hiyo ukifanya kazi mahali popote ulipo, watajua tu. Watajua tu. Na ndio maana nawaomba sana ninyi mlioteuliwa, kafanyeni kazi. Katimizeni wajibu wenu, mkamtangulize Mungu mbele, mtafanikiwa. Na nchi hii yetu ina changamoto nyingi, nyingi sana. Changamoto hizi tukizisimamia vizuri, sisi ambao tumepewa mamlaka haya, tutawasaidia Watanzania ambao kwa sasa hivi ni zaidi ya milioni 60. Watanzania wanyonge, wakina mama, watoto na wazee na vijana walioko vijijini wanategemea servisi zenu. Vilio vyao, mateso yao yatatatuliwa na ninyi. Na ndio maana mimi huwa nasikitika sana unapoenda kwenye wilaya au mkoa au hata kata au tarafa au kijiji, unakuta wananchi wa pale wanakutolea masikitiko,